Wahujumu uchumi wa nchi zetu.
Moja, mbili, tatu, zinakimbia kwa kasi, nimesha hesabu 40 vile. Wewe umesha hesabu ngapi? Magari zaidi ya 60 sasa. Ah, huyu msafara tuna gari zaidi ya mamilioni ya pesa za serikali. Watawala na viongozi kama hawa ndio wanaodidimiza Afrika katika umaskini. Hizi via Toyota Land Cruiser za kisasa ni jasho la wananchi, wanajichukulia chukulia tu miela, eti wameenda kwenye mikutano ya kijinga tu. Maskini raia nazidi kupandishiwa kodi na tuchacha litonatona fisiwa. Mikutano na safari za mara kwa mara, mara eti ameenda Ulaya au Marekani. Kila safari inagharamiwa kwa mamilioni, yeah. Bila kusahau kwamba anaposafiri lazima apewe malupulupu ya safari. Akirudi nchini atoni la maana lilowaletea raia, isipokuwa madeni tu, eti ni misaada kutoka kwa wazungu. Watawala na viongozi kama hawa ndio wanaodidimiza Afrika katika umaskini. Hizi via Toyota Land Cruiser za kisasa ni jasho la wananchi, wanajichukulia chukulia tu miela, eti wameenda kwenye mikutano ya kijinga tu. Maskini raia nazidi kupandishiwa kodi na tuchacha litonatona fisiwa.
Hatutomsahau Magufuli na Nkurunziza. Safari safari kwa hazikuwa na maana, walikuwa karibu na wananchi wao, walikuwa wakisikiliza kilio cha wanyonge hadi wazungu wakawachukia, lakini mnyonge akapata afueni. Laiti marais wa Afrika wangesoma kwao, Afrika ingekombolewa haraka.
Watawala na viongozi kama hawa ndio wanaodidimiza Afrika katika umaskini. Hizi via Toyota Land Cruiser za kisasa ni jasho la wananchi, wanajichukulia chukulia tu miela, eti wameenda kwenye mikutano ya kijinga tu. Maskini raia nazidi kupandishiwa kodi na tuchacha litonatona fisiwa. Watawala na viongozi kama hawa ndio wanaodidimiza Afrika katika umaskini. Hizi via Toyota Land Cruiser za kisasa ni jasho la wananchi, wanajichukulia chukulia tu miela, eti wameenda kwenye mikutano ya kijinga tu. Maskini raia nazidi kupandishiwa kodi na tuchacha litonatona fisiwa.